Mbinu zilizotumika Kibiti tunaomba zitumike na katika jambo hili linatisha. Unaweza ukaona kama jambo dogo, lakini pamoja na kwamba kuna kuzidisha taarifa, ndivyo zilivyo taarifa, yani kuzidisha jambo, lakini je, kuna ukweli? Kuna ukweli asilimia ngapi? Kama kuna mbinu za msingi zilizotumika Kibiti, tulikuwa tunatazama kwenye TV, tunasikiza kwenye redio na nini, ilikuwa inatisha, na hili leo linatisha. Tunaomba mbinu zilizotumika za kule, tunaomba zitumike hizo hizo.
Mama anazingatia pombe toka asubuhi hadi inafika saa 6, mtoto akifika amerudi shule, amelala, hajui amekula, amefanya nini. Leo hii tunahoji sana maswali kwa hawa viongozi, lakini hata wamama tulio wengi ni wazembe. Ukipita Mji Mwema, mimi natokea mtaa wa Mji Mwema, mama amebeba mtoto mpaka saa 6 usiku, yupo naye kwenye kilabu. Je, yule mtoto mwingine nyumbani yupo na nani? Wakina mama wenzangu, haya yanatukuta kutokana na sisi tumekuwa wazembe.
Ona, chanzo kikubwa ni waganga wa kienyeji, kwa sababu wanasema kwamba hawa watoto wanatolewa tu baadhi ya viungo, hawatolewi mwili mzima. Kwa hiyo mimi ninachoamini kwamba wangekuwa wanatolewa mwili mzima, tunasema wanaenda kuliwa, lakini wanatolewa nini? Baadhi ya viungo. Chanzo ni waganga wa kienyeji. Kwa hiyo naomba meza kuu hapa mbele, kama kuna uwezekano wa sekta ya ulinzi, tuanze kufanya doria ya waganga wa kienyeji, ikiwezekana hata kwa mkoa mzima, tutokomeze hawa waganga wa kienyeji.
Mimi naamini kabisa kwamba doria hapa Njombe ipo, especially doria ya miguu, lakini kwa kipindi hiki cha mpito tuongeze doria ya miguu kwa maana ya askari.
Na watoto wa shule wanapita hapo katikati ya msitu, na mle katikati ya msitu kuna nyumba imejengwa ni miaka mingi, lakini kanjia kameingia huko ndani haishi na watu. Kwa hiyo pale tuna mashaka na ule msitu tunaomba uondolewe ili na sisi tuwe huru hata usiku na hata jioni hata mchana tupite. Yaani kipita hata saa ukipita pale peke yako panatisha. Kwa hiyo
Majina ambayo mtu unajua kabisa bana, huyu mtu mimi na wasiwasi naye, huyu mtu na wasiwasi naye, yanapelekwa katika sehemu maalum au watu wanaohusika na mambo ya usalama. Wale watu wanaitwa, na wale watu wanapokuwa wanahojiwa mara nyingi huwa watoki kwenye mstari, kwa sababu tayari anakuwa amepostiwa moja kwa moja. Lakini tunapokuwa tunatamka hapa kwamba tufanye hiki na hiki, hiki na hiki, wako hapa hapa na wengine wanashabikia, lakini watajua hii mbinu hii tunaenda nayo kushoto.
Kama hivi kwa sababu gani ushirikina tunao sisi wenyewe? Sasa kama tunao sisi wenyewe, kwa nini tusioneshane vidole kwamba ni wewe mtu fulani ana moja mbili tatu analifanya huyu, sio mtu wa kawaida huyu? Kwa nini tusiseme hivyo?
Si wajadi hao, si wamepewa leseni na serikali? Kama wamepewa leseni na serikali, basi serikali iliweke mitego. Ni rahisi, tunaweza tukaweka mitego, tuna usalama wa taifa, tukaweka mitego, tukatuma watu kwa baadhi ya waganga. Nenda, naweza nikaenda kwa mganga, bwana, nimekuja nataka utajiri. Siku hizi teknolojia imekuwa, nakuwa na vifaa vya kurekodi. Yale atakao niambia ni moja ya mitego na mingine mingi. Ombi la pili, haya magari haya, ombi la pili, haya magari yenye vioo vyeusi tinted. Nina mashaka nayo. Kwa nini weke kioo ujifiche? Kama we ni raia mwema unafanya shughuli halali. Mtu anaweza kawa anatumia kukamata vitoto kuficha. Akipita gari hapa mimi sitajua amebeba nini. Hebu tuliangalia ili uongozi wa Njombe tunaweza kutoa agizo kwamba hatuhitaji magari ya vioo vyeusi yatumike kuanzia muda fulani. Wewe.
Kwa hiyo leo ninawapa taarifa rasmi kwamba mimi kwa nafasi yangu, kwa uchunguzi wangu, ninawadhibitishia kwamba Njombe sasa si salama. Hili lazima niwaambie, Njombe si salama. Tuna watoto wetu wanaouawa hapa hapa, wanatekwa, wanapotea siku 3, siku 4, 5, wakipatikana wamekufa. Wengine amesema wananyofolewa baadhi ya viungo, lakini tuna maiti zinaokotwa kwetu hapa, hazijulikani, halmashauri inazizika. Mpaka sasa hivi hayo matukio ya namna hiyo yamefika 4. Ukiweka na yule mtoto mmoja ambaye alikatwa koromeo akaponea kwa kudra ya Mwenyezi Mungu, tuna matukio 5 hapa hapa mjini hapa mji wa Njombe. Tuna matukio tena 4 Halmashauri ya wilaya ya Njombe yanayohusishwa na halmashauri pia ya mji wa Makambako. Kwa hiyo tuna matukio 9. Wale wakule wametekwa hawajaonekana. Hawa huku kama nilivyowaambia, wawili wamekutikana wameuawa, wamejulikana wazazi wao, lakini wawili hawajajulikana, kwa hiyo wamezikwa na halmashauri. Mmoja ameponea Mbeya, mna taarifa amerudi. Lakini nachotaka niwaambie ni lazima tukubaliane kwamba Njombe sasa sio ile tuliyoizoea. Tunapokuwa na hali ya namna hiyo, tusilaumiane kutafuta mchawi miongoni mwetu, badala yake tushirikiane. Mkitupatia ushirikiano tutaweza kufahamu. Mimi nao wataalamu wa kuchunguza, lakini lazima wawe na mtu aliyetoa habari. Tunaelewana ndugu? Sisi tutatunza hizo habari, hatutatoa siri, hatutaeleza nani katuletea hiyo habari. Watoto shule kisha tuwarudie. Hiyo itatusaidia kuwa na hakika kwamba watoto wetu tuwapeleka na tumewarudia. Lakini tunapowarudia, ninaomba tunapowarudisha nyumbani pia tusiwache watoto peke yao, kwa sababu mmoja wa watoto nilipokea taarifa zake alichukuliwa baada ya kuwa ameshafika nyumbani, hajachukuliwa njiani, alichukuliwa nyumbani, alifuatwa na jirani. Za usalama, tunalaani vikali vitendo hivyo, na nataka niwaambie tunafanya kila jitihada kuona kwamba je, hao wenyewe wanaofanya vitendo hivi ni wakina nani? Hapana, hapana, si kweli. Tunaomba tusikilizane. Si kweli kwamba kila ambaye gari lake ni tinted ni muuaji, sio kweli. Na sio kweli kwamba kila mgeni anayekuja kwenye mtaa wetu ni muuaji, sio kweli, sio kweli. Kama tunataka tufanye kwamba kila tunayemwona ni mgeni tuue, hiyo sio sawa, na wewe atakuua ukienda mtaa wa pili. Ndio. Hapana. Nataka niseme hivi, kuchukua hatua sheria mkononi, kuua watu, hiyo hapana. Hiyo hapana. Wewe ukimuhisi vibaya, toa taarifa ili sisi tuweze kuchukua hatua. Lakini wewe ukichukua hatua ya kuamua kumuua, wewe utajiingiza kwenye matatizo bure. Utajiingiza kwenye matatizo bure. Kwa hiyo hata watoto unaotaka kuwalinda hautawalinda. Mimi nataka niwaambie swala la kuchukua sheria mkononi, hilo hapana. Kwa sababu hakuna yeyote ambaye ameweza kusema ametoa taarifa polisi alafu huyo mtuhumiwa hakuchukuliwa hatua. Hakuna. Hata wa Makambako aliyetajwa juzi mpaka leo bado hajaachiwa. Kwa hiyo na ninyi mkitaja tutachukua hatua. Ukichukua sheria mkononi, sheria itakuja kwako, itakuchukulia hatua wewe. Tukiwaona watu ambao tunatilia mashaka, tutoe taarifa.
Hilo ni la msingi, ni sahihi kabisa. Ni.